Fidia kwa wenye bima maarufu kama Policy Holders Compensation Fund PCF lililo chini ya hazina ya kitaifa linaendesha kongamano la uhamasishaji kwa wanahabari wa kaunti ya Murang'a kwa lengo la kuongeza uelewa kuhusu haki za wenye bima, taratibu za fidia pamoja na nafasi muhimu katika kulinda maslahi ya wenye bima. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Robert Gakure atueleze zaidi.
Naam, shukran. Na ni kweli kuwa shirika la serikali la mfuko wa fidia kwa wenye bima maarufu kama Policy Holders Compensation Fund PCF linafanya uhamasishaji kwa wanahabari katika kaunti ya Murang'a. Baadhi ya mambo ambayo wanaendelea kufanya uhamasishaji ni pamoja na taratibu za fidia na vilevile kuelewa kuhusu haki za wenye bima. Na bila kuzungumza mengi, ningependa kuwashirikisha ambao wanaongoza hamasisho hili ili waweze kutuambia kuhusu hafla ya siku ya leo. Karibu katika runinga ya TV47. Tuanze kwa jina, tuambie kuhusu hamasisho ya siku ya leo, unaweza simamia hapa.
Okay. Asante sana. Kwa majina naitwa Rosemary Kavili na nafanya kazi na hii idara ya Policyholders Compensation Fund ama PCF. Yeah, I am happy to inform the public that this duration of one week we are here in Murang'a County to sensitize our stakeholders in terms of our mandate and also to sensitize them of how they can claim in case of an insurance company has been placed under statutory management. This is a county program which we started 2 years ago, and this is our 15th county since we started this sensitization forum, and we have dubbed it PCF Mtaani. Basically, what it means, we are devolving our services to the ground. Instead of us being there in Nairobi, we said, let's go down and meet our stakeholders. Twendeni mashinani ili tuweze kuelimisha our stakeholders in terms of payment of compensation of claims when an insurance company has been placed under statutory management. And that is why we are here in Murang'a. And actually we are at Murang'a University, where we are conducting all those sensitization forum. In addition to that, today program we are meeting the media fraternity or the journalists in this area so that we can also educate them because the fourth estate are the ones who enable us to disseminate this information to the ground. That is why we start with them. And today we are meeting the local journalists here so that we can inform them so that when they go out there, they can communicate the same information through all the channels of information. Yes.
Thank you so much. Asante sana. Asante. Ningependa kuweza kuzungumza na wanahabari tujue matarajio yao ni yapi. Karibu. Kwa kifupi kabisa tuanze kwa jina, tuambie matarajio yako ni yapi kwenye uhamasishaji wa siku ya leo.
Kwa majina ni Bernard Munyao, na leo nashukuru sana kwa siku ya leo kwa kuletewa hii mafunzo kuhusu bima. Ni watu wengi hawaelewi mambo ya bima, especially when the company collapses, and it's good that we have the PCF as they have come down to train us, and we will understand this, and we continue also to give people the information, the right information concerning bima na vile wanaweza pata kuridhiwa kama kampuni yao ile walikuwa wamewekeza nao ime collapse.
Asante.
Thank you.
Asante. Nimalize na wa mwisho kwa sababu ya wakati. Wewe unatarajia nini siku ya leo?
My name is Rebecca Wangari, and I'm here to learn more about the PCF, the role it plays, and for the work that we do in disseminating the information. It is also going to help us understanding how the insurance company works and the rights of the policy holders so that we can be able to pass that information down to them.
Asante. Asante sana. Ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia ili katika taarifa zetu ambazo zitaweza kufuata tukuletee taarifa hii kwa kina. Kwa niaba ya runinga ya TV47 na kwa niaba ya mpiga picha kwako studio, jina langu ni Robert Gakure.
Naam, shukran sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo.